Kinyume chake?
And if God be on Joseph's side, who can be against Joseph?
Wewe ambaye unataka kutengenezwa katika roho yako,
You who want to be made new in your heart today.
wewe ambaye unataka utengenezwe upya katika roho yako,
So you who want this new renewness in your heart, you want to be born again today.
unataka uzaliwe mara ya pili leo, unataka uwe kiumbe kipya,
You want to be a new creature today.
unataka upate uwezo wa kushinda dhambi,
You want to receive the power to overcome sin.
weka mikono yako miwili juu, shetani aone
I want both of your hands up high so the devil may see and the angels in heaven may witness.
na malaika waone mikono hiyo. Halafu chukua hatua nyingine.
And then take another step.
Nataka utoke kule uliko
I want you to come from where you are
wewe ukiwa umeweka mikono yako juu, halafu sogea hapa mbele.
with your hands up. I want you to come down here.
Njoo karibu na mimi hapa.
Come close to me.
Nataka niombe kwa ajili yako
I want to pray for you so that you may be made anew.
ili utengeneze upya, ili utengeneze upya.
So you may be made new.
Uje, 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 uje.
Come forward. Come forward. Keep on coming.
Wanaendelea kuja, wanaendelea kuja.
Keep on coming. They keep on coming.
Endelea kuja, endelea kuja.
Just keep on coming. Keep on coming.
Endelea kuweka mikono yako juu
Keep on putting your hands up.
kama mtu mwenye kuhitaji,
If you have,
kama mtu unayehitaji kutoka kwa Yesu,
okay, put your hands up as a person who needs something from Jesus.
kama mtu unayehitaji msaada kutoka kwake.
Good, put your hands up, show that you need help from him.
Wewe unayekuja, endelea kuja.
Keep on coming.
Bado tunakusubiri,
We can wait for you.
bado tunakusubiri.
We are waiting for you.
Asante kwa kuja, asante kwa kuja, asante kwa kuja, asante kwa kuja.
Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you for coming. Thank you for coming.
Amen.
Amen.
Sasa weka mikono yako juu.
Now, lift up both your hands up
Fuatisha sala hii kwa imani kabisa.
and say this prayer in faith.
Utakuwa unatubu dhambi zako
You shall repent of your sins
na kumwambia Yesu,
and tell Jesus,
naomba unitengeneze upya,
I ask you to make me a new person
niwe na mfano na sura ya Mungu kuanzia leo.
so I can have the likeness and the image of God as from today.
Sasa
Now,
fuatisha sala hii.
say this prayer after me.
Mungu wangu,
My God,
hakika mimi ni mwenye dhambi,
I am a sinner.
nimeharibika,
I am destroyed.
shetani ameniharibu,
The devil has destroyed me.
sina mfano na sura ya Mungu ndani yangu.
I don't have the likeness and the image of God within me.
Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakuja kwako, ninakuja kwako.
But Jesus, I come to you. I come to you. I come to you.
Nibadilishe,
Change me.
nitengeneze upya,
Make me a new person.
nifanye kiumbe kipya,
Make me a new creation
nipe kuzaliwa mara ya pili
so that I may be born again
na kuwa kiumbe kipya.
and become a new creation.
Ninaamini
I believe
kazi aliyofanya Yesu pale msalabani.
the work that Jesus did on the cross.
Alimwaga damu yake msalabani
He shed his blood on the cross
ili mimi
so that I
nipate msamaha wa dhambi,
may receive forgiveness of sin.
nipate kubadilishwa, nipate kufanya kiumbe kipya.
I may be changed and be made a new person.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, kuanzia leo ninakupokea
Lord Jesus, Lord Jesus, Lord Jesus, as from today, I receive you,
uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
that you may be my Lord and Savior.
Sitaki kuishi maisha ya dhambi tena.
I don't want to live sinful life anymore.
Niwezeshe kuishi maisha yanayompendeza Mungu kuanzia leo.
Help me to live a life that pleases God.
Asante kwa kunisamehe dhambi zangu
Thank you for forgiving me my sins
na kunipa uwezo wa kushinda dhambi.
and giving me the power to overcome sin.
Kuanzia leo Ninaamini mimi ni mtoto wa Mungu katika jina la Yesu.
From today, I do believe I am a child of God. In the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Weka mikono tena juu wakati na kuombea.
I want to pray for you. Lift up your hands up. Both of your hands up.
Bwana akutengeneze upya,
May the Lord make you a new person.
akubadilishe kabisa,
Transform you.
afanye maisha yako kuwa mapya kabisa kuanzia leo,
May He make your life be a new life from today.
kuanzia sasa.
From this moment.
Uwe na mfano na sura ya Mungu ndani yako,
May you have the likeness and the image of God within you.
uwe na uwezo wa kuishi maisha yanayompendeza Mungu
And have the ability to live a life pleasing to God.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Amen.
Amen.